Ni muda mrefu sasa hivi hatujamuona Matilda akiwa kwenye movie ya Dunia. Wengi wanajiuliza Matilda yuko wapi? Kuna wale ambao wanafahamu ukweli kwa kuwa wananifuatiliaga mara nyingi, kwa hiyo hata zile video ambazo nilikuwa naletea huko nyuma kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea kwa Matilda, bila shaka waliweza kuzifahamu na waliweza kuzitazama, kwa hiyo wanaelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka sasa hivi. Na in case wewe ni mmoja tu ambao pengine haukubahatika kuziona zile video ambazo nilikuwa nakuletea huko nyuma, basi pitia hapa hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe utapata video kuhusiana na Matilda na nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wake. Lakini leo nina taarifa mbaya kuhusiana na Matilda pia, kwamba tunafahamu wengi shauku yetu kubwa ni kumuona anaigiza kwenye Dunia. Lakini kabla sijakwambia hiyo taarifa ambayo nadhani inaweza kukushtua, lakini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kila kitu kitakapoa. Sio taarifa ya kushtua kiasi kwamba ya kukatisha hiyo tamaa, lakini ni taarifa ambayo kwa namna moja ama namna nyingine lazima watu tunajua wataipokea vibaya kabisa. Lakini awali yote, kabla hatujaendelea mbali zaidi, najua wengi mnatamani Matilda aweze kurecover na aweze kurudi vizuri sana kwenye Dunia. Sasa kama ni miongoni mwa hao watu ambao mlikuwa mnasubiri sana at least aweze kurudi kwa ajili ya kuinogesha series ya Dunia, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia kama ni mmoja watu ambao mnasubiri kwa hamu sana kuja kufahamu nini ambacho kitaendelea kwa upande wa Matilda, basi hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Sasa kwa sasa hivi kinachoendelea kwa upande wa Matilda ni kwamba kwanza, kama mnafahamu, huko nyuma niliwaambia kwamba Matilda aliweza kutoka kwenye series ya Dunia kwa sababu alikuwa anaumwa. And of course ilikuwa ni mimba tu ile pale ambayo ndio ilikuwa inamfanya asiweze kuwepo kwenye Dunia, na mpaka sasa hivi sababu kubwa ilikuwa ni ile ile, ijapokuwa wakati huu ni kwamba director alikuja kitofauti sana kwa kuto kutangaza kwamba Matilda atatoweka kwenye Dunia, bali alitengeneza mazingira kwamba ionekane tu sini zake bado haziko tayari kwamba yeye aweze kuplay. Kwa hiyo zikawa zinaplayiwa sini za watu wengine mpaka pale ambapo tunaona, na ni episode nyingi sana tumeona sasa hivi Matilda hajaweza kuonekana. So imefika hatua watu wakawa wanauliza maswali mengi zaidi kwamba sasa mbona Matilda kama hatumuoni kwenye movie hii inakuwaje? Ni kwamba ukweli uko hivi, Matilda bwana, kama ambavyo naweza kukwambia kwamba alikuwa mjamzito. Sasa taarifa iliyopo sasa hivi ni kwamba huenda ikachukua muda mrefu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunategemea kwa Matilda kurudi kwenye Dunia. Hii ni taarifa ambayo imekaa hivyo, ingawaje hawajaweka muda specific kwamba atakaa nje muda gani, lakini sasa hivi wanasema kwamba kama hali yake hato recover mapema na kurudi kuwa vizuri pengine au kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi nzito nzito, basi huenda akakaa muda mrefu zaidi nje kabla hajarudi kwenye series ya Dunia kuja kuigiza. Sasa sijui kama tutaendelea kuwa naye au sijui ndio atakaa nje mpaka pale series ya Dunia itakapoisha, lakini mimi naamini kabisa kwamba mashabiki wengi wanatamani Matilda aweze kurudi kwenye Dunia, aweze kukaa sawa afu arudi kwenye Dunia ili mwisho wa siku mambo yazidi kwenda vizuri zaidi. Sasa kama ni mmoja watu ambao mnasubiri kwa hamu zaidi kumshuhudia Matilda akirejea, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana, ili kama kukiwa kuna taarifa nyingine kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kumhusu Matilda, basi mimi nitakuletea hapa hapa kupitia channel yetu na utaweza kuwa wa kwanza kabisa kuipata. Kwa hiyo ili usikose video yoyote, hakikisha tu umebonyeza neno subscribe, alafu ukishabonyeza neno subscribe kitatokea kialama cha kengele mbele yake, kibonyeze, alafu utachagua pale palipoandikwa all. Kama unatumia Kiingereza kwenye YouTube yako, basi utachagua chaguo la kwanza pale lililoandikwa all, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.